Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha kama sita, lakini wataalamu wa mambo wanakuambia picha zote hizo ambazo ameposti ni kwa ajili ya mitego kumtega Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady kapendeza sana kikweli. Ukiangalia tumbo, hizo picha ambazo ameweza kuposti, tumbo hakuna kabisa siku hizi, tumbo hakuna, hana yale manyamanyama, manyama uzembe, yani ameshakuwa ni dada fulani ambaye yuko poa, na yeye amefanya makusudi hivyo kuposti picha kama hizo muweze kuona kwamba kiuno chake kipoje, lakini pia tumbo lake likoje. Lakini mashabiki wa Team Tanasha wanakuambia unafanya yote hayo ili kumuumiza Tanasha Donna Oketch, labda unahisi Diamond anaweza akaja kwako tena, lakini ni kwamba huna nafasi kwa Diamond kwa sasa, ni zamu ya Tanasha Donna Oketch kuenjoy maisha. Labda anayeumia ni Zuchu tu, lakini Tanasha Donna Oketch anamiliki mwanaume na yuko state white au white state. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Sasa Zari the Boss Lady ameweza kuposti picha hizo na akasema kwamba ameshamtumia hizi picha sita zote kwenda kwa bwana wake. Ni nani? Basi atakuwa sio mwingine ila ni Shakib ambaye ni mpenzi wake kwa sasa, ambaye siku ya juzi ameweza kutimiza mwaka mmoja wakiwa ndani ya mahusiano. Baada ya kusema kwamba ameshatuma picha zote hizi ambazo zinaonekana akiwa mbaya, lakini anajisifia bana. Ni mzuri sana, ni mzuri, anavutia. Ukiangalia kwa ndani, nimejaribu kuzoom hivi, unaona kama vile kuna ushanga fulani hivi kwa mbali na uona, lakini unakataa. Sisi ni wenyewe. Kapteni atakuja anisaidie, maana ndo mtaalamu wa kuzoom zaidi. Mimi hapa nimeshindwa kuzoom kujua kwamba Zari the Boss Lady kavaa nini huko nyuma. Naona kuna vitu fulani hivi naviona kwa mbali, lakini tumbo lake Zari the Boss Lady kikweli limekuwa kama vile hajawahi kuingia reba, lakini tumbo hilo limetoa watoto sita. Sorry, watano jamani. Nataka kumuongezea watoto wengine. Bado kusema hivyo Zari the Boss Lady bana, kuna shabiki mmoja hapa akaja kumwambia kwamba awaache wao wako bize na Tanasha Donna Oketch. Anajiita King akasema kwamba acha shobo zako, sisi Dar es Salaam tuko bize na Tanasha Donna Oketch. Acha shobo zako, sisi hapa Dar es Salaam tuko bize na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo wewe endelea na mambo yako. Wakamwambia kwamba haujaitwa hapa, kajambe mbele. Wasema sasa yeye amekukataza nini kuendelea kuwa bize na huyo wa kwako? Yeye kapost kwenye page yake ya Instagram, umejileta mwenyewe, haujaitwa, halafu unasema kwamba eti mko busy na Tanasha Donna Oketch. Nenda huko comment kwa Tanasha Donna Oketch na sio kuja kwa Zari the Boss Lady. Unasema kwani Zari kakuita kwa page yake? Au maskini wako ndo unakuwasha? Tafuta hela, acha makasiriko mbwa wewe. Unasema mnafiki mkubwa wewe, kama upo busy hapo kwenye page yake umefuata nini? Mpumbafu wewe. Unasema kwamba so what if you are your business on her page, umefuata nini sasa kwa Zari the Boss Lady? Kama uko busy na Tanasha Donna Oketch, nenda kwa Tanasha sasa huko ambako unasema. Unasema kwamba and then she wears hijab tomorrow, pick a side madam. Kwamba leo unavaa hivyo halafu tena baada ya siku mbili kesho unavaa hijabu. Sasa ndo nini sasa? Si bora ukabaki tu hivyo hivyo. Kikweli huyu ameumia kumwona Zari the Boss Lady anavaa hivi halafu tena baada ya siku mbili unamwona amevaa hijabu. Wanasema kwamba a funny in denial, wanasema kwamba as if you are perfect angel. Wanavyomsema Zari the Boss Lady wafikiri wewe ni malaika. Wanasema kwamba are you missing one of your hijab? Wanasema kwamba darling, usitake kuchukulia kila kitu ni serious. Mambo mengine ukisali wewe ukamwomba Mwenyezi Mungu ukawa na amani moyoni mwako inatosha. Sio kila mtu ukimwona amevaa nguo fulani basi ndo utafasiri kwamba huyu hapa amekuwa muumini wa hiyo dini yako. Kila mtu ana mtazamo wake. Endelea kulalamika. Wanasema you will be judged according as the hijab. Hakuna mtu atakayehukumiwa kwa mavazi. Wewe kama unavaa hijabu ni wewe, na Zari the Boss Lady anayekaa hivyo ni yeye. Kila mtu ana maisha yake, kwa hiyo apambana na hali yako. Wasema wao, nakubali sana Zari the Boss Lady na kupenda sana mwanamke. Wasema kwamba fire, wasema kwamba Zari the Boss Lady we get you in trouble with Diamond Platnumz. Wasema Zari ni mzuri jamani, hajawahi kuchuja. Wasema kwamba salamu alaikum Hajia Zari the Boss Lady, you are looking so good. I'm your hardest fan. I'm here in Uganda and hope to meet you someday. Wasema kwamba so gorgeous. Wewe wasema kwamba the second picture is my favorite. Wasema kwamba Mama T, wewe ni kiboko, wewe ni mzuri, wewe ni hatari.
Wasi kwamba Zari wewe ni mzuri kwa kweli, umekamilika katika sifa ya uzuri. Ijakuwa wanasema hakuna mkamilifu isipokuwa ni muumbaji tu, ila wewe kwa uzuri tu ni mzuri na umekamilika, sijui mapungufu gani mengine ambayo upo nayo. Wasi kwamba mapungufu hana bwana, ni wa maana, ni mzuri kikweli Zari the Boss Lady. Sijawahi kuona binti mzuri kama huyu. Wasi kwamba hii tunaita ni body goals. Wasi kwamba my mom, Zari the Boss Lady ni mzuri sana. You are so so beautiful my role model. Wanasema kwamba una vitu vingi sana anajifunza kwako Zari the Boss Lady. Anasema I have always loved you babe and I love you more and more always. Anasema kwamba when you hear Zari just scream lectures. Wanasema kwamba you look so amazing. Anaonekana wa ajabu kweli kweli, anavutia, muonekano wake unavutia sana. Wanasema kwamba love you madam, God bless you. Wanasema kwamba I like what I'm seeing. Wanasema kwamba stunning sister. Wasema Zari, nishakwambia na kupenda mpaka nimechoka. Yani you look like an angel. Zari wewe ni mzuri zaidi. Yani ni mzuri sana sana sana. Wasema kwamba second picture someone's wallpaper. Wasema kwamba show them Zari the Boss Lady, jinsi gani uko mzuri, uko mkamilifu. Wasema beautiful, beautiful boss lady. Wasema nani kasema Uganda wanawake ni wabaya? Ati ha. Luku ha jamani, hazeeki, anakuwa mdogo. Ukimweka na mimi ambaye ni mdogo wake mbali sana, anakuwa ananizidi. Wasema good morning, are you looking so good? Wasema kwamba when I look at her, all she remind me as Angelina Jolie. Kikweli wewe ni mzuri sana. Wewe ni mzuri sana Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba nothing make me happier than your princess in my eyes because you have been always touching my whole heart. Wanasema I love you Zari, can we be friends? Wanasema kwamba my kind of fashion this week. Zari the Boss Lady umependeza sana, looking so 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 beautiful and gorgeous. Wanamsifia kwelikweli mwanadada huyu Zarina Hassan kwamba ni mzuri, ana miaka 40 plus, lakini anaonekana kama vile bado ni mdogo, anaonekana bado ni mrembo wa kuvutia kwelikweli. Anaonekana bado anaita sokoni, bado anauzika. Zari ni mrembo, Zari ni mzuri sana bwana. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwenye page yake ya Instagram baada ya mrembo huyu kuwa amepost hizo picha, picha nzuri, picha safi kabisa, na watu wasema kwamba wewe ni mzuri haina mfano, wewe ni mzuri haina mfano bwana. Wewe weka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, itatokea alama kingine, unagusa mara moja, baadaye unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi kila wakati lazima tupite nazo.